Look at the tourism sector, but from a different angle. The tourism sector is one that has seasons. There are low seasons and there are high seasons. And every time during the low season, a number of workers have been dismissed. The dismissal are sometimes done to save on cost during the low season. Now, several such workers have gone to court and have been awarded millions. But even after being awarded by courts millions of money for damages on illegal dismissal, most hotels at the coast are unable to pay victims, as some of the hotels have collapsed or changed ownership. Our reporter Tobias Chanji is speaking to some of the trade unionists there. And now let's talk to Tobias Chanji. Chanji, how many workers, hotel workers, are we talking about this morning?
Very good morning, Brenda. As you've said, the sector is the backbone of hotel is the backbone of tourism in Coast region. We are talking trade unions or workers joining several trade unions. But now to just tell us more about these, the workers' challenges that they're undergoing here, it is the General Secretary of the Kenya Hotels Allied Workers Union. Welcome to our studio. Tujitambulishe tu, tueleze majina yako, kisha tupatie kwa kifupi tu labda wafanyikazi wote katika mwavuli wenu ni wangapi na changamoto ambazo mnapitia.
Kwa majina naitwa Sava Wycliffe, kama vile imefahamishwa, mimi ndio katibu mkuu wa Kenya Hotels and Allied Workers Union. Sisi changamoto zenye tunapitia ni kwamba mahoteli mara nyingi zina underpay wafanyakazi even below the minimum wage, na mara nyingi haswa wengi wanafanya hivyo kwa sababu hakuna mtu wa kuwa supervise, ama wale watu hawako kwa chama ndio wanakuwa mostly wanakuwa underpaid, kwa sababu hakuna mtu anaweza kuraise hizo issues ili warekebishe. Na tuko na challenges pia kwamba saa zingine wakati tumepata order kutoka kotini, ukipelekea tajiri ana fail kuimplement. So mara nyingi wanatuita wabaya wakati sasa tunaanza execution ya hizo orders za kotini, wanaanza kusema kwamba sisi ni wabaya, lakini sio hivyo, ni kwa sababu tumetumia means zote.